Na mtazamaji wa Nyanga Online TV, tupo uwanja wa Amani, tupo na wadau na mashabiki wa Taifa Jang'ombe. Atajitambulisha kwa majina na ataelezea mchezo wa leo. Unaonaje mchezo wa leo?
Kwa jina naitwa Andrian Mutu, makamu wa rais wa mashabiki wa Taifa Jang'ombe. Mchezo wa leo, wachezaji tangu mwanzo walikuwa na hamasa kubwa kutokana na mashabiki, ari tunayowapa mazoezi, na vile vile wamejikubalisha kufanya kazi hadi kufikia kuchukua milioni 50 na kutoa ubingwa wa Zanzibar. Uhakika upo kutokana tumeshikamana katika uongozi, wachezaji pamoja na mashabiki. Hiyo ndio Taifa Jang'ombe, chama la wana watoto wa Angola. Na uhakika mimi niliwaambia before kwamba Taifa linashinda 2-0 kutokana na ile hamasa ya washabiki, na vile vile serikali inatakiwa hii timu waitizame kwa jicho jingine, kutokana na marefa wanatuonea sana, wanakuwa wanatuvunja moyo. Sisi tumekuja kuhamasisha michezo sasa hivi Taifa Jang'ombe. Wewe wenyewe unaona kule hamasa ilivyo katika timu za mitaani. Timu zinaoharibu ni timu za vikosi, wanazifosi lazima zipate ushindi, lakini uwezo wanakuwa hawana. Mimi neno la mwisho kwanza nauwapa uongozi wa ZFF waitizame sana Taifa Jang'ombe, kutokana wanatuharibia sana kuhusu marefari, wana yao ya moyo kwamba si timu fulani hatuipendi. Hiyo ndio linalotukwaza mpaka sasa hivi. Timu wanatakiwa iangalie kwa jicho jingine. Timu yenye washabiki Zanzibar nzima, hakuna timu yenye washabiki Zanzibar kama Taifa Jang'ombe. Na vile vile nawaomba makampuni ambao ili waje kuidhamini Taifa Jang'ombe. Taifa Jang'ombe ni timu changa, tunahitaji wadhamini waje kutudhamini ili timu ipate hamasa zaidi.
Kwanza naitwa Tasha Mary, ni mshabiki kindakindaki wa Taifa Jang'ombe. Vile vile mchezo wa leo kiukweli ulikuwa mchezo mzuri. Naweza kusema 50-50 kwa sababu JKU ni timu kubwa kwa Taifa Jang'ombe. Japo kwa Taifa Jang'ombe ni timu kubwa, imepata msimu huu Premier, lakini kiukweli mchezo ulikuwa mzuri. Na kama unavyoona mashabiki tumewapa hamasa timu yetu ya Taifa Jang'ombe mpaka tumepata goli 2-0. Mimi nafikiri nazungumza kitu kimoja leo, kifupi ndo tumeanza ligi yani. Leo ndo tumeanza ligi rasmi leo. Kwa hiyo yote atakayekuja sasa hivi ajipange. Tumeanza na 2. Kwa hiyo tunakuja sasa tunakuja na 3. Kwa hiyo tunaambia tu wanaokuja waniombe mapema game ya Taifa Jang'ombe kwa sababu hizi zinazidi. Zimeanza na 2, zinakuja na 3, zinakuja na 5. Ni hayo. Sasa namuonea huruma utakuja kupata goli 5 balaa. Taifa Jang'ombe tumeanza ligi kiufupi sasa hivi. Na ikubali timu yangu sasa hivi. Kocha kaelewa first 11 na Taifa. Kiufupi sasa hivi tuko vizuri. Yaani timu yote tunakuja na Taifa Jang'ombe naomba ijipange. Ni hayo tu.
Na unawaambiaje wale mashabiki wa Taifa ambao wasisogea hapa uwanjani, wanakuja uwanjani kwa kusuasua kama kutoiamini hivi timu yao?
Labda sema kitu kimoja, kiukweli leo watu walichukulia JKU ni timu kubwa. Na hizi game mbili tuliocheza tumedraw, kwanza tumedraw, ya pili tumedraw. Kiupande fulani mashabiki walijua leo Taifa game ngumu kwa JKU. Anaweza taka kufungwa kwa mtu anaenda kujikera. Unajua hakuna kitu kinachouma kama mpira. Mpira unauma nasi kama unapenda mpira. Lakini baadhi ya mashabiki walivyofikiria sivyo ilivyokuwa. Kama mimi shabiki nimekuja uwanjani na nimeona timu yangu imefanya vizuri na nina imani sasa hivi tunapokwenda mbele tutafanya vizuri zaidi kuliko ya leo na JKU. Na hapa napenda kuambia mashabiki wengine kwamba wasikate tamaa, huu ni mpira. Na vile vile tuje kwa wingi kuisupport timu yetu, kwa sababu tutakuja kuisupport timu yetu ndio tutafanya vizuri uwanjani. Kama leo umefikiri umehisi ilivyokuwa, tumepa support timu yetu, tumehamasisha timu yetu, imefanya vizuri, tumeondoka na ushindi wa goli 2. Yeah.